Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwafundishe watoto wetu adabu za kisheria nyingine ndani ya nyumba. Wa hiya listidhanu ala al-abi, ni kuomba idhni kwa baba, wal ummi, na mama. La tatruqil baba, tuwafundishe watoto usigonge mlango, usiingie katika mlango wa chumba ambapo ndani kuna baba na mama. La taftahil baba ala abika wa ummik fi awqatin harija, usifungue mlango kwa baba yako na mama yako katika wakati ule harija, wakati mzito ambao wao wako ndani. Hii ni katika adabu za Kiislamu. Ni katika adabu za Kiislamu, kila mzazi anatakiwa amfundishe mtoto wake adabu hizi, kwamba mtoto ikiwa wazazi wake wako ndani chumbani, basi asifungue mlango moja kwa moja, lazima atake idhni ya kuingia. Fallahu subhanahu wa ta'ala ja'ala hunaka awqatan lihadha alistidhan. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia nyakati za kutaka idhni ya kuingia. Ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat, enyi mlioamini na waombe idhni wale ambao imemiliki mikono yenu na wale ambao hawajafikia kubaleghe katika nyinyi mara tatu, watake idhni mara tatu, nyakati tatu. Min qabli salati alfajri, kabla ya sala alfajiri, usiku huo kabla ya sala alfajiri. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu wakati ule wa mchana, baada dhuhur. Wa min ba'di salati al-ishai, na baada ya sala ya isha. Thalathu awratin lakum, hizi ni nyakati tatu ambazo mnakuwa nyinyi mmepumzika. Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna, si vibaya kwenu wala kwao baada ya nyakati hizo. Tawafuna alaikum, wenye kuwazungukia nyinyi, ba'dhukum ala ba'dhin, baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Kwa hizi nyakati tatu wazazi wanatakiwa wawafundishe watoto wao wasiingie katika chumba kile cha wazazi katika nyakati hizi tatu, kabla ya sala alfajiri na wakati wa mchana ule baada dhuhur na baada ya sala ya isha. Yani baada dhalik fi ghairi hadhihi alawqat fala ba'sa an yadkhulu alaykum fi ghairi hadhihi alawqat. Baada ya nyakati hizo isiyo kwa nyakati hizi, sio vibaya watoto hao waingie kwenu katika isiyokuwa nyakati hizi tatu. Fala yalzamuhum listidhan, si lazima waombe idhni ya kuingia. Nyakati zisizokuwa hizi sio lazima waombe idhni ya kuingia. Walakin fi hadhihi alawqati thalath, lakini nyakati hizi tatu, tuallimuhum ya Abdallah an yasta'dhinu, wafundishe ewe mja wa Allah waombe idhni hao watoto ya kuingia. Hadha min aladab allati hatta la taqa ainu alwaladi walbinti ala ahwali minka anta wa zawjatik, ili macho yao, macho ya mtoto wa kivulana na kisichana yasione katika zile hali ambazo wewe unakuwa nazo wewe na mke wako. La yambaghi an taqa ainuhu alaiha, haitakikani macho yake kuona katika hali hizo mnazokuwa wewe na mke wako. Baada al-isha ila al-fajr fahadhani waqtani, baada al-isha mpaka alfajiri, hizi nyakati mbili. Al-ayatu jaat min qabli salati al-fajri wa akharuha wa min ba'di salati al-isha, kabla ya sala alfajiri na baada ya sala ya isha. Famin ba'di al-isha ila al-fajri hadhani waqtani, baada ya sala ya isha mpaka alfajiri, hizi ni nyakati mbili katika nyakati hizo tatu. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu katika wakati ule wa baada dhuhur, fil qailula, katika wakati ule wa qailula. Lianna hadhihi thalatha awqatun hiya ghalibu alawqati allati yakhlu ar-rajulu bizawjatihi fiha, sababu nyakati hizi tatu ndio nyakati ambazo ghalib, mara nyingi mume anakuwa faragha na mke wake katika nyakati hizo. Kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Hadhihi alawqatu thalatha yanbaghi alla yadkhula at-tiflu ala walidayhi illa biidhnin. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema nyakati hizi tatu inatakikana mtoto asiingie kwa wazazi wake isipokuwa kwa idhni. Asiingie kwa wazazi wake isipokuwa kwa idhni, asijifungulie tu mlango, asije akenda ukaona mambo mengine ambayo hatakikani kuyaona. Kwa hiyo kila mzazi anatakiwa awafundishe watoto wake nyakati hizi tatu kwamba asiingie bila idhni, au wafunge mlango kwa ndani, wafunge mlango kwa ndani. Fahadhihi min al-adabi ash-shar'iyya, hizi ni katika adabu za kisheria. Wasayati maana kaifa natalattaf mahum, itakuja pia vipi tuwafanyie upole hawa watoto. Hadha alistidhanu aidan yakunu min alikhwa ala akhwatihim alinath. Istidhani hii kutaka idhni huku inakuwa pia kwa ndugu wanaume, ala akhwatihim, kwa ndugu zao wa kisichana alinath. Wa min alakhawati ala dhukuri fi ghurafihim, na ndugu wale wa kisichana kwa ndugu zao wanaume katika vyumba vyao. Yataallamuna alistidhan, wajifundishe hiyo kuomba idhni. Wala yadkhuluna ala ba'dihim alba'dha, wala wasiingie baadhi yao kwa baadhi nyingine, wasiingilie tu hakadha. Fakullu lahu khususiyatuhu fayambaghi taallumuhu wa tawjihuhum. Kwa hiyo kila mmoja katika hao ana sifa zake, inatakikana kumfundisha na kuwaelekeza watoto adabu hizi. Wal akhdhu ala aidihim fi hadhihi almasail, na kukamata mikono yao katika masala haya, hatta yanshau nash'atan islamiyya, ili wakue au waleleke malezi ya Kiislamu. Tudhkaru fiha ya Abdullah bilkhairi hatta ba'da wafatik, malezi ya Kiislamu ambapo utakumbukwa mja wa Allah kwa khairi hata baada ya kufa kwako, utakumbukwa kwamba umewafundisha watoto wako malezi mazuri, malezi ya Kiislamu.